Mume wangu, mume wangu.
Eh?
Kulikoni?
Ndo naenda huko kuhangaika hangaika ili mradi tupate chochote cha usiku.
Kuhangaika mume wangu ndio utoke kunitoroka?
Hamna mke wangu, nikajua umelala.
Nimelala wapi sasa hapa? Wakati unajiandaa mimi nakuona.
Basi baadaye.
Baadaye vipi jamani? Baadaye vipi mume wangu? Mbona unaniachaje huku ndani?
Mimi hapa saizi sina hela hapa, ndo naingia saizi site huko nikatafuta hata kazi za kusaidia fundi. Baadaye.
Nishinde nje kwa mpaka baadaye umalize.
Fanya maarifa, fanya maarifa. Mbona wanawake wengine wanafanya maarifa? Wewe unakaa tu humu ndani mke wangu kweli, unashindwa kujiongeza. Huna hata maarifa yoyote kwamba nitapata chakula wapi? Kweli mke wangu. Fanya maarifa. Kule nyuma sikuna mboga kule mke wangu. Wife na wewe. Nenda huko ndani. Fanya maarifa.
Mume wangu.
Nakuja.
A few moments later.
Hapa kazi zipo kama unavyoona ujenzi unaendelea. Ila sasa mimi siwezi nikakupa kazi kwa sababu mimi mwenyewe ni fundi tu.
Ah, ndio.
Ngoja nimuite mwenye nyumba hapo, mnaweza mkaongea naye, ila malipo ni shilingi 7,000 kwa siku.
Aha.
Kama unalizika nayo nikamuite.
Fresh, mwenye nyumba yupo kabisa hapa.
Yuko hapa kabisa. Tena leo ndio alikuwa anakuja kukagua mradi wake.
Haina shida. Ah, hamna shida. Si hao wenye nyumba do. Hawa noma sana.
Ah, wewe usijali.
Haya, oya mtambo, cheki mjumba. Napata kazi kama hapa.
Bosi. Bosi.
Hapo nakula utawala tu. Utawala. Ah, aisee oya.
Ndugu yangu, bosi yetu yule pale.
Ndio. Ah, we, huyu mimi ni waifu wangu, sio bosi. We, mke wangu. Ah, mke wangu. Yaani kumbe tumejenga nyumba kubwa namna hii.
Wewe nyumba yako na nani?
Mimi na wewe.
Mkazi bwana.
Mimi mume wako mkazi natoka wapi? Mkazi ni tukiwa kwenye kale kajumba kadogo kakule. We mke wangu, we kweli mwanamke, kumbe wewe una siri wewe. Mimi na wewe ni mwili mmoja, lakini vitu ambavyo unavifanya ni kama una mwili mmoja tu peke yako, si ndio?
Ndio maana ikawa cha kwako cha kwangu, cha kwangu cha kwangu. Mwili mmoja tukiwa wawili, ila kwenye kutumia maarifa natakiwa kutumia peke yangu, si ndio?
Najenga nyumba kimya. Hapana. Mke wangu una maarifa. Yaani umejenga nyumba peke yako namna hii mpaka unaanza msingi, maanake umenunua kiwanja, umekaa kimya, huniambii chochote mume wako, si ndio? Tunakaa nyumba moja.
Ndio maarifa yenyewe mkazi. Maarifa yangu uliokuwa unasema nitumie kila siku, mke wangu tumia maarifa, mume wangu naomba hivi, mke wangu tumia maarifa, mume wangu yeye, mke wangu tumia maarifa, maarifa yangu ndio hayo nimeyatumia. Ndio kama hivyo unavyoona.
Haya, umejenga hii nyumba umekaa kimya, maanake nisingejita.
Kwa sababu changu changu na chako kilitakiwa kiwe chetu. Ndio maana sasa mimi cha kwangu nimekifanya cha kwangu. Maarifa yangu nimetumia kufanya cha kwangu.
Wewe fundi njoo hapa. Alafu mke wangu, siku nyingine usiwaajiri mafundi ambao wana rasta kama hawa, wanaibaga nondo na simenti hawa.
Wewe ufundi wangu anakuhusu nini?
Yaani mpaka nyumba imefikia hapa, mimi ningekuwa naiba, si ningekuwa nimebaki msingi sasa hivi.
Wewe unajua ufundi mimi kanisaidia mangapi mpaka kufika hapa kwenye nyumba?
Hai, wewe mwanamke anajenga nyumba mpaka hapa inafikia hapa. Wewe kama fundi unakaa kimya tu, hata kujua kumuuliza mume wako anajua kama unajenga nyumba huku, unakaa kimya. Haya, mimi mume wake nakuja kujua leo kwenye hali kama hii hapa nang'ang'ania 7,000 kweli kwenye nyumba ya mke wangu, si ndio? Una kazi. Wewe mke wangu tumfukuze.
Wewe nani? Wewe ndo una wewe nenda kaendelea kazi zako, nenda.
Wewe utanionyesha
Wewe usinipa mkazi usije ukanipanda kichwani.
mke wangu, hii nyumba yetu.
Yevyo. Yana wewe na nani? Wewe na nani?
Mke wangu, kwenye familia, kwenye ndoa, tunakaa kwenye ndoa miaka yote hii. Kumbe wewe unajenga nyumba kimya kimya, hata kuniambia mume wako unashindwa.
Maarifa yangu.
Maarifa yako, si ndio? Basi nashukuru kwenye hayo maarifa na mimi nitakuwepo, tutaishi wote hapa hapa.
Uwepo na nani?
Wewe
Walinzi. Naika na walinzi. Na wewe naika na walinzi kwangu mimi.
unanitia mlinzi. Mke wangu.
Usinifuate.
Hapa hiki kibaraza hiki naomba kiongezewe ngazi.